Moja kwa moja wewe ni mshenzi.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Mtazamaji, moja kwa moja bado hatujakoma, bado sijakoma kwa sababu wale walionipiga pale walikuwa kama legelege. Mtazamaji, moja kwa moja bado nipo kwenye hichi kijiji. Nimekuja huku ni vijijini, nimekuja huku kijijini. Kameramani onyesha, unaona midizi kama hiyo. Kameramani njoo kwa hapa onyeshe mandizi kama hayo. Na kwa hiyo nimekuja kijijini na kesi iliyonileta huku kijijini, nasikia kuna kesi mbalimbali, kuna watu wanatembea na wake za watu, alafu maana yake huku wanalogana sana. Sasa ukitembea na mke wa mtu ukilogwa, maana yake sisi serikali tuanze kutumia gharama wewe kukuponya ugonjwa ambao umelogwa. Kwa hiyo hilo jambo halikubaliki, na mimi kama waziri wa afya wa kujitegemea, kwa hiyo ninapiga vita watu ambao wanaweza wakawa wanaiba wake za watu, mwisho wa siku akalogwa, tukaanza kumaliza madawa, kumbe jitu haliwezi kupona kwa sababu limelogwa. Sasa nimeshaweza kufika huku na watu wa kijijini bwana, sijui wanakula mihogo, wanapiga kama wanapiga nguruwe, lakini bado sijakoma. Na umeona hata hiki kidubwana hiki ambacho kimeoshwa hapa, hiki ni kichumba cha kuwekea dawa za kuwaloga watu ambao wanakuwa wameiba wake za watu, na dawa waga zinajaa hadi juu hapo. Kwa kama umeiba mke wa mtu, basi unaweza kulogwa, unapigwa kipapai ambacho utalazima ukasimlie. Kameramani twende tu, wala usiogope. Nimeweza kutufuliwa pale kidogo, lakini walionitufua pale ni kama akina mama tu na hawawezi. Umeona bwana mkubwa anakatakata chips bwana, shwari kama kawaida bana. Kuna watu wafanyabiashara wa huku, viazi huku mnavitoa wapi? Vinapatikana kiurahisi? Kwa sababu tumejua viazi vinatoka mikoa ya Njombe na mikoa mingine. Huku viazi mnavitoa wapi?
Viazi vinatoka kwa kunakotoka huku vinaletwa na sisi tunavifuata masokoni hapa.
Na gharama ya chips ni shilingi ngapi sahani huku?
Sahani shilingi 2000.
Shilingi 2000. Na bei hiyo hiyo hadi mjini kwamba sahani shilingi 2000. Nyi watu wa kijijini ambako mnatumia nauli kubwa sana mpaka kufika huku, hali ya kuwa sasa hivi mafuta yamepanda bei, hampati hasara kutokana na bei ambavyo mmeweka 2000 sawa sawa na wenzenu?
Na sisi tunapunguza kipimo.
Kwa hiyo nyinyi mna balance kwenye kipimo.
Yeah.
Kwa hiyo faida mnapata angalau.
Angalau tunapata.
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 50.
Tumezoea wanaofanya hizi biashara au hizi kazi ni vijana au wakina mama. Tunakuona mzee mwenzangu una mvi kabisa, lakini upo kwenye biashara ya kuuza chipsi. Kitu gani kimekusukuma mpaka kufanya hii kazi?
Kutafuta hakuna umri bwana.
Eh?
Kutafuta hakuna umri.
Kwa nini?
Umri wote unahitaji utafute tu. Unapozidiwa umekaa kitako ndio umeshindwa, unashindwa, lakini kutafuta hakuna umri. Yeah.
Na una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Wote wanasoma au bado hawasomi?
Wanasoma.
Hasa watoto watatu miaka 50, eh? Hasa watoto watatu miaka 50, huoni kama ni uzembe huu?
Mama yako wa kwanza alikuwa sio mzazi.
Okay.
Sasa huwezi kumfukuza mtu kwa sababu hajazaa, sio kweli. Mungu ndiye anayepanga.
Kwa hiyo ilitokea nini mpaka ukaachana naye ukatafuta ambaye anazaa?
Imeenda tu kwamba yeye mwenyewe akaona kachoka basi.
Akaondoka.
Akaondoka.
Bana, hongera sana kwa sababu umeonyesha uzalendo wa kwenye ndoa. Na mlikuwa mmeoana kabisa.
Kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Unaitwa nani unasema?
Naitwa Mr. Swalehe.
Swalehe. Kwa mtu akija Bigwa hapa viazi vizuri anavipata kwa Swalehe.
Anavipata kwa Msumi. Wewe sema Msumi kabisa.
Kwa Msumi.
Njia ya maarufu.
Haya, umesikia huyo mfanyabiashara ambaye amesema kwamba ndo maana viazi vyake vinapendwa zaidi kwa sababu kwenye viazi mle ana ile mirungi ile anaitwanga twanga alafu ananyunyizia mle kwenye chips, na ndo maana mtu ukila viazi vyake unakuwa unajisikia kutoa ushuzi. Kwa hiyo ndo maana ya ile mirungi pamoja na bangi ambazo ananyunyizia. Na ubunifu huu ulitokana na nini kunyunyizia bangi pamoja na mirungi ili mtu akila aweze kuzipenda chips zako?
Ni ubunifu wa kawaida tu. Ubunifu wa kawaida tu kwamba mtu ameshazoea basi.
Kwenye sahani moja bangi inaingia kama kiasi gani?
Kilo 3.
Kilo 3. Hongera sana.
Asante.
Na faida hiyo ina faida hii biashara yako?
Faida kidogo ipo.
Kidogo ipo. Bana, hongera sana. Haya, huyu ni mzee ambaye amezeeka lakini ameacha kutafuta riziki, ameamua kuwa ombaomba, na sehemu kubwa anayofanya uombaomba ni hapa hapa. Akiamua kubadilika anaenda hata Mwalusembe huko au Mkuranga, anabadilisha location kutokana na sehemu ambavyo anaona jana aliomba wapi. Ni huyo mzee, sio mimi. Bana, kila la heri bwana.
Haya, umeona basi leo nataka nibadilishe mada kidogo, nitatafuta wale wafanyabiashara wa migahawa ambao hawavai apron na vitambaa vya kufanya wawe wasafi. Tunaona kuna washikaji wao, mambo vipi?
Kama kawaida.
Ile ile maisha yanaenda kama kawa.
Fresh kabisa. Maisha yanaenda kama kawaida.
Wanakuita nani?
Naitwa Muba.
Nani?
Muba.
Unafanya kazi gani?
Mi kazi yangu sina kazi.
Ana kazi. Umeona, amesema yeye kazi yake kubwa ni kuuza viungo vya binadamu na watoto wachanga, hasa hasa sehemu zao nyeti. Kama unahitaji sehemu nyeti ya mtoto mchanga, basi ni unaweza kumuona huyu bwana. Na hizo sehemu nyeti za watoto wachanga huwa unazipatia wapi na wapi ya sasa? Mahospitali, amesema mahospitali, lakini pia hata mkilala mkiwa na mtoto mchanga, basi huyu bwana anaweza akaja akamuiba mwanao akamkata sehemu nyeti na akaenda kuziuza. Na watu wako unaowauzia sasa ni watu gani?
Watu unaouzia Wahindi, Wachina.
Na bei yake ni nzuri kidogo.
Bei yake mzuri kabisa.
Bei yake nzuri. Haya basi bana, hii ni prank, usije ukasema kweli. Hata kama shemeji unaangalia nyumbani, bana mkubwa huyu anatafuta kibarua na huna kazi yote, na maana kwamba huwezi kufanya kazi au ni kibarua hujapata?
Hamna kazi nayo, lakini kwa hapa kijijini sina kazi yote, lakini ni mkulima.
Ni mkulima. Hongera. Una watoto wangapi?
Sina mtoto.
Amesema watoto walikuwa wanao wanne, aliwachoma na maji ya moto kwa sababu walikuwa wanakula sana, kiasi ambacho alishindwa kuwatunza. Kwa hiyo akaamka usiku akawachoma na maji ya moto wakafa wote. Sasa unaona huyu ni muuaji, na ukimwangalia unaweza ukasema sio muuaji, lakini ni yeye huyo, hana hata aibu, ni muuaji huyo hapo. Na kazi ya uuaji umeanzia kwa watoto hawa tu au kuna wengine ulishawahi kuwaua?
Hamna hawa.
Au hao tu? Haya, umeona basi ni huyo muuaji ambaye amejitambulisha majina yake, umemsikia hapo, na amesema kinachompelekea kufanya uuaji ni bange ambazo analima mwenyewe. Na umeona basi, umeona hata kuna mwanadada hapa, mambo, anafanya biashara ya tumbaku na huko anaenda kupeleka tumbaku mzigo mzima, na hizo tumbaku analima hapo tu kijiji cha jirani. Na bana, vipi hali? Huyu bana nimfananisha na mwenyekiti. Shwari. Watu wawili wawili bwana. Kama nimekufananisha basi unaweza ukawa una cheo chochote kwenye eneo lako unaloishi. Kwanza labda alikutambua unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Bala Saidi.
Nani?
Bala Saidi.
Una cheo gani kwenye maeneo unayoishi?
Mimi mwenyekiti wa chama.
Mwenyekiti wa chama. Hongera sana. Kwa hiyo kama sijakosea hivi, nilikufananisha kuna mwenyekiti wa kijiji cha Kitonga pale, ni mfupi mfupi hivi kama mmefanana. Unamjua yule jamaa?
Hata sijamjua.
Au mjui? Basi ukimuona hiyo siku utaona kwamba yule ripota wa mchongo alichokuwa anasema anamaanisha. Kwa hiyo ni mwenyekiti. Hongera sana ndugu yangu.
Asante.
Chama kinaenda vizuri.
Chama kinaenda vizuri.
Chama gani labda tukutambue?
Chama kilichoshika hatamu.
Chama dume.
Naam.
Au sio?
Kinachoongoza serikali.
Tunachoongozwa na mama yetu kipenzi.
Naam.
Bana mama, tunakuombea miaka mingi sana. Na unawaambiaje wapinzani?
Wakachemshe. Wakachemshe ndizi.
Basi ni huyo amesema yeye hapa huwa anauza maziwa ya kenge, na wale kenge basi huwa anaweza kuwafunga kamba, anawaminya vikojoleo hadi wale kenge watoe maziwa. Na ili zoezi la kuwaminya vikojoleo kenge mpaka wanatoa maziwa una muda nalo gani?
Kama miaka 10 hivi.
Miaka 10. Na hawasumbui kuminywa kwenye vikojoleo hadi watoe maziwa labda?
Hao wanasumbua, ukifanya masala wanakung'ata.
Bana fresh ndugu yangu. Haya, ni huyo mwananchi ambaye ameweza kusema kwamba hapa yeye ni mwizi, anasubiri mwenye duka aingie ndani aweze kuondoka na majiko. Kwa hiyo mimi nikiwa ofisa niko hapa na jaribu kutembelea tembelea wafanyakazi wa migawani ambao wanakuwa hawazingatii kuvaa apron, vitu ambavyo vinaweza vikaimarisha usafi, kwa sababu Wizara ya Afya wamesema wale wahudumu wa migawani wawe na apron maalum kwa ajili ya kudumisha masuala ya usafi na vitu vingine. Sasa dada, sasa hizi kwema?
Kwema.
Mzima? Haya, tunapita pita mtazamaji, umeona basi nimeweza kupita haya maeneo na umekuta nimeweza kupita hapa na unaweza kuona bana shwari.
Kama kaa, mbona unataka kunikimbia mjomba wangu? Kama sio askari wangu inakuwaje lakini? Kama kaa ile ile.
Fresh. Kama kawaida.
Naona umepoa.
Tupo.
Misha zinasemaje?
Kama kawaida tunapambana hapa hapa.
Harakati wapi, hapa hapa au? Boda boda au unafanya biashara au shughuli gani?
Boda boda, sema ile tumekuja kutulia tu hapa sema.
Ah, kupata chochote.
1 2 3.
Nani huyo, shemeji au nani?
Ah, huyu dada yetu.
Dada yetu. Dada yetu Dada yetu binamu.
binamu.
Lakini wanasema binamu anakong'olewa siku hizi.
Ndio hivyo eti binamu sana kongolewa. So kweli.
Ah, so kweli tena.
Akong'olewi binamu, anaheshimika tu.
Anaheshimika. Kwa hiyo binamu amekuja bwana. Binamu bwana, leo nimeelemewa kidogo. Najua bwana mkubwa amesafiri. Kwa hiyo hauwezi kumfikiria?
Hapana.
Mbona nimeona kama mnaongea na bwana mkubwa hapa, kuna maelewano mazuri tu, mlikuwa mnaelewana.
Hapana, vitu vingine tu vya kifamilia.
Vya kifamilia. Jamaa ya kweli hayo mwanangu?
Kweli anachosema. Sisi
Mimi nataka nikuulize mwanangu. Akikupa mwanangu, wewe binamu, naona leo umekwama. Tunaikanyaga au tunaacha?
Ndugu yangu sasa tuweke tukakanyaga.
Au sio?
Upande wa kutaniana binamu, upande huu tukanyage.
Au sio? Nakubali. Umeona, basi ni huyu bwana ambaye wana mipango ya wakitoka hapa wanaenda pahala sehemu ya kificho kidogo, basi wanaweza kukong'oana kidogo ili kusudi mambo yaende sawa sawa. Na hii shughuli hii masuala ya kukong'oana kong'oana mmeanza lini labda?
Huyu ndugu yangu nakwambia tuweke tukakong'oana.
Au sio? Hapa mgawani kwa nani? Kwa sister yetu eh?
Sister yetu.
Haya basi, umeona sasa mtazamaji, tunaenda kwa ajili ya wamekimbia wote, amebaki huyu dada, amebaki huyu. Sasa unaweza ukaona hana apron yoyote na hana kitu chochote ambacho kinamfanya awe msafi. Mtazamaji, kameramani onyesha tu, huu ni mgahawa, huu ni mgahawa. Kameramani, ili unipate vizuri, simama hata kule, pita hata hapo hapo, usiogope, hakuna wa kukuchanganya kichwa chako wewe. Ehe, dada, kwanza kwema? Naona unafanya fanya usafi, bila shaka wewe ni muuzaji wa mgahawa huu.
Ndo mwenyewe.
Na kwa nini wataalamu wa afya wanasema lazima mvae kofia pamoja na apron za kuzuia kujishikashika kwa ajili ya nani usafi, kwa sababu tunakuwa hatuwaamini nguo ambazo umetoka nazo nyumbani. Kwa nini wewe huna?
Apron na kofia nimefua.
Viko wapi sasa?
Viko kule nyuma vinakauka.
Vinakauka, kwa nini visiwepo hapa nakati? Sasa umeanzaje kazi hali ya kuwa apron huvai? Manake wewe unaweza kutuaminisha kwamba huwa huvaagi siku zote labda.
Apron ninavaa na hapa hii ni asubuhi. Kwa hiyo nafanya fanya tu usafi, naosha vyombo. Apron yangu kikauka na kofia navaa. Naingia jikoni.
Na huoni labda kikosa kisheria kwamba kuanza kazi kabla hujachukua hujavaa hivyo vitu ambavyo vinatakiwa kwenye kuanza kazi yako?
Sio kosa kwa sababu ninaosha vyombo. Naomba uelewe Kiswahili kwamba ninaosha vyombo.
Sasa upo eneo la kazi lakini na tunaona tuna binti hapa naye hajavaa apron. Kwa nini?
Huyo hahusiki jikoni.
Hahusiki jikoni.
Muhusika ni mimi hapa.
Sasa kama unahusika jikoni, mbona huna kofia pamoja na apron ambazo zinaashiria kwamba wewe ni msafi, alafu umevaa hivi mtandio, mtandio ukidondoka kuna wateja hivyo hivyo tunaona mikono yako ulikuwa unaosha vyombo umejishika, huoni kama huu ni uchafu unaweza ukasababisha kipindupindu?
Kaka, nishakwambia ninaosha vyombo, apron nimefua. Wewe uelewe Kiswahili?
Naam, mtazamaji, umeona ni huyo bidada ambaye amesema nje ya kuuza vyakula yeye pia ni mdangaji ambaye huwa anadanga usiku na asubuhi anakuja kufanya kazi ya kuuza chakula. Sasa ukiwa mdangaji, manake wewe lazima uwe msafi. Kwa nini huna apron? Basi hilo ni kosa la kwanza ambalo
Wewe sijaongea kwamba wewe ninadanga. Umenisikia? Usije ukanitibua. Hey.
Basi hamna shida, endelea na shughuli zako.
Nadhani unijuagi vizuri.
Ngoja basi, hamna shida.
Nataka kuwasha moto wewe.
Nani kameramani, basi hamna, wewe endelea na shughuli zako.
Wewe unasemaje kwamba mimi nadanga?
Ngoja ngoja, wala usio na hasira dadangu. Wala usio na hasira.
Sio hivyo. Umenichafulia jina. Kwa nini unanichafulia jina?
Basi mtazamaji, basi na ngoja nichukue, ninachukua unga pale mara moja. Nilisahau unga.
Wewe.
Nataka nipike kaugali kidogo, njaa inaniuma.
Kwenye jiko la nani wewe?
Naomba tu kule jikoni napika tu chapo. Basi ngoja nichukue unga afu tuongee vizuri. Mtazamaji, umeona sasa huyu kwa kuwa hana apron, basi punguza kidogo, basi anapigwa na unga ili kusudi akili mkae sawa. Na nimejipanga vizuri na kameramani, nikuambie tu kwamba tulikuwa tumepigwa pale kwa sababu nimewapiga na unga nikawa nimesimama hapo hapo. Sasa huyu naenda kumpiga na unga alafu nakimbia.
Nikishakimbia hawezi kunipata na hawezi kunikamatia popote. Kwa nini wawe wachafu wachafu? Na yule nimemtufua na unga alafu nikawa nimesimama pale pale. Sasa huyu anapigwa na unga. Sasa dada, kulingana na makosa ulionayo inabidi nikuchape, nikupige na unga.
Kama ni mwanaume, nipige, chapa huo unga. Kama unajiamini, chapa huo unga. Mwaga huo unga nikuonyeshe.
Kama mimi mwanaume.
Kama unajiamini, mwaga huo unga. Nimwagie huo unga.
Mtazamaji, mtazamaji.
Unaenda wapi? Simama.
Anataka nisimame kwa hapa.
Huwezi kusimama kwenye vyombo. Nimeshaosha vyombo.
Basi simama hapa, simama hapa, simama hapa. Kwa hiyo unasema kama mimi mwanaume nikupige huu unga?
Unanijua vizuri. Mwaga huo unga.
Kama mimi mwanaume.
Mwaga afu kimbia uone.
Samahani, nilikuwa sijapigwa kwenzi nipate hasira. Kameramani, piga kwenzi nipate hasira. Piga kwenzi nipate. Namna hiyo nimepata hasira mtazamaji. Moja kwa moja dada anaenda kumpiga unga. Kwa nini uvae apron? Angalia hata alivyovaa. Manake wateja wanahudumiwa nane hivyo. Dada, mimi nakueleza hivi, siogopi na wewe kutokana na haya makosa, wewe ni mwili mkubwa utanishinda kupeleka polisi. Kwa hiyo nakuchapa unga na kimbia.
Wewe. Kama unajiamini, kimbia. Yaani mwaga huo unga afu kimbia.
Mtazamaji, angalia sasa tukio hilo moja kwa moja. Wewe ni mshenzi.
Wewe unanijua vizuri?
Dada.
Unanijua vizuri? Unanijua vizuri?
Hamna, dada, hamna, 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 hamna.
Unanijua vizuri?
Nilikuwa nakutania, nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nakutania, nilikuwa nakutania.
Wewe.
Nilikuwa nakutania tu dadangu.
Sikalia hapa.
Nilikuwa nakutania.
Haya, ongea vizuri.
Nilikuwa nakutania. Nilikuwa nakutania, nilikuwa nakutania. Nilikuwa nakutania tu dadangu. Kameramani. Nilikuwa nakutania tu dadangu.
Unaweza.
Kameramani mshenzi mkubwa, saidi hapo makalio yako. Niacheni. Mtazamaji.
Unaogopa sio? Unaogopa.
Mtazamaji. Kameramani, kimbilia huku makalio yako unazuba zuba hapo kitu gani? Kachukua pikipiki kule, mshenzi mkubwa.